Wanapokutana na Young Africans.
Kwanza hili swala la muda wa kupotezwa kwa sababu ya Yanga. FIFA wanavyo encourage mechi ichezwe kwa dakika zote 90. Ndio maana sasa hizi mechi za Europe dakika sio maajabu kuona first half dakika 10 zinaongezwa, second half dakika 10, ni kwa sababu wana encourage game ichezwe, na si kwa sababu ya faida ya timu moja, ni kwa sababu ya kuheshimu mashabiki ambao wanakuja viwanjani. Watu wanaokuja hapa wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kufuata dakika 90 za kuchezwa. Watu hawezi kuja hapa alafu wanaangalia mechi ya dakika 90 kwa dakika 60. That's not fair kwa mashabiki wetu, lakini pia sio fair kwa ligi ambayo inashika nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Tumetumia nguvu kubwa sana kuipeleka ligi yetu ambako ipo sasa hivi. Wasitokee watu wachache kwa mbinu ovu kutaka kudogosha ubora wa ligi yetu. Tucheze, makocha waandae timu, wachezaji wafanye mazoezi, tukija hapa tucheze kwa ajili ya mashabiki. Pia Dodoma, pia timu nyingine mashabiki wao wanasafiri wanaangalia kwenye TV. Wawafikirie wao waje hapa wacheze. Hii tabia mechi inaanza dakika 10 kipa kashaanguka mara 4 ni tabia ambayo inapigwa vita sasa hivi kwenye mpira dunia ulikoendelea. Nyinyi wote mnaangalia football. Sasa hivi Europe mechi kabla haijaanza anaitwa captain na captain na goalkeeper huwa wanaongezeka. Goalkeeper wakija pale wanakuja kukumbushwa kwamba tunatakiwa tucheze, huu mpira unatakiwa ucheze. Na marefari kwenye semina zao kila siku wanaambiwa let the game flow, acha mechi ichezwe kwa sababu ndicho ambacho mashabiki wanakifuata. Kwa hiyo sio kwa sababu ya Yanga, yani tulalamiki kwa sababu ya Yanga, tunazungumza kwa sababu ya watu wote ambao wanapenda mpira, wanahitaji football ichezwe. Hii mbinu ambayo iko sasa hivi sio mbinu inayoikomoa Yanga peke yake, inakwenda pia kukomoa level au ubora wa mpira wetu ambako ulifika. Kwa hiyo kwa leo naamini wenye mamlaka wameona, na sio tu mchezo huu, kwa michezo zote za ligi kuu iko haja ya kufanya namna ya kuweza kurudisha semina, pengine kwa waamuzi kuongeza ukali kwa timu ambazo zinapoteza sana muda pindi inapokuwa kiwanjani.
TNL wa Young Africans kulikuwa na ugumu sana yeye kulenga lango siku hii ya leo. Unadhani bado ligi hajaizoea au mazingira ya ligi yetu bado hayajawa mazuri kwa upande wake?
No, shida ni kwamba watu wengi tuna football ya kizamani kumjaji striker kwa namba za magoli anazofunga, lakini kwa sisi leo Joseph Gede unaona namna ambayo alikuwa na link team kwenye kucheza na pia amekosa nafasi. Kuna heda kama mbili ameattempt kufunga zimeshindikana. Mchezaji mpya kama moja dirisha dogo, hata wa kidogo ambacho ametupa in terms of kuzoea timu kucheza kwenye engo ya kiufundi unasema alhamdulillah. Wengine wangeanza kustruggle hata kuzoea kucheza pamoja na timu, lakini amekuja kipindi kifupi ameanza kuzoea. Magoli yatakuja na atakuja ya kutosha, wala msiwe na wasiwasi. It's a matter of time tu yeye kuendelea kucheza, kuendelea kuzoea na atafunga. Kubwa ni kwamba tunaona mchango wake pindi timu inapocheza.
Pengine watu wanafurahia sana kitu ambacho anakifanya Mudathir. Amekuwa kama mwokozi kwa upande wa Young Africans katika uwanja huu wa Azam Complex. Pale Yanga inapokuwa na shida kupata mabao na pointi tatu, Mudathir anakuja na anainua Yanga kwa alama tatu. So far unadhani nini hasa ambacho kipo Mudathir?
Mimi nafikiri kwanza sifa kubwa ipelekwe kwa benchi la ufundi kwa sababu wao ndio wanaostadi mchezo na wanaona mahitaji ya mchezaji gani anatakiwa aingie. Ingekuwa tu ni mtu anajiamulia mwingine, pengine angeingia mtu mwingine sio muda. Kwa hiyo kwanza benchi la ufundi kwa kusoma mchezo na kuona kuna mahitaji ya mchezaji wa aina fulani kwenda kuingia. Alafu la pili muda mwenyewe. Huu ni uwanja wake na mara kwa mara amekuwa akisema hapa ni mahala ambako amefunga magoli mengi, ni mahala ambako ameanzia mpira wake. Saa 7 ya jua kali alikuwa anaamka hapa anakuja kwenye uwanja akijaribu kutembelea maeneo hapa na pale. Kwa hiyo kuna confidence fulani muda yuko nayo hapa, na naamini confidence hiyo ndio inampa uwezo wa kuwa anafunga kila ambako anapata nafasi ya kucheza hapa.
Ali nani golikipa wenu alianza leo Amekuwa ni mzito sana kwenye kushambuliza, kutoa mashambulizi mpaka mashabiki wanapiga kelele sana.
Abu Twalib Msheri. Hey. No.
Tatizo ni nini? Bado hajarejea kwenye ubora wake kutokana na majeraha aliyokuwa anapitia?
No comment kaka. Swali lingine kama lipo la mwisho. Asante.
Luka hapo. Hapo hapo.
Tunaenda wote pamoja, tunaanza sasa. Tunapiga mara tatu, tunapaa, tunaruka, tunatoka shairi au si?
Alafu naruka.
Haya, twende.
Hapo. Haya.
Dodoma walibana bana wakajua watatoboa, limepigwa pirospa na hatimaye wameachia. Ni Mudathiri bwana mgoli ametupia, pointi tatu za muhimu tumeweka kibindoni, limepigwa pila gharama wananchi.
Tupo juu, tumemkanda Dodoma kigoli kimoja tu. Wewe ukinuna nuna Yanga tunacheka tu.
Masai, umesemaje hapo?
Kimoja kinauma.
Masaa kwambia kimoja kinauma.
Sasa pale uzime afu asubuhi uamke nayo.
Mambo kama hayo.
Ufanyaje?
Uzime
Ulale uzime afu mmoja amka nayo.
fimbo ya kichwa, unazuia zile fimbo. Ndio leo.
Utaenda kazini unajiuliza vipi?
Ndio leo alichokutana nacho.
Umekuwa mchezo aina gani ya msimu huu?
Alikuwa mchezo mgumu, amekuja ametuonesha mchezo mzuri. Japo refari naye sijui alikuwa anachezeshaje, lakini alhamdulillah tumemaliza game salama. Timu kubwa, timu kubwa na inaonyesha uwezo wake. Na hilo limethibitisha kwa nini Yanga ana wachezaji wa timu kubwa na kwa nini Yanga imeitwa timu kubwa. Na mbeleni tunaenda kutimiza miaka yetu ile birthday yetu ya kuzaliwa Young Africans. Tutasherehekea kwa furaha na imani. Umechezwa mpira mzuri sana, wameonyesha uwezo wao, japo walianza kupoteza muda mapema sana dakika za mwanzo, lakini mwishoni mwenye uwanja wake King, kuna King wa CCM Kirumba ambaye ni Waziri Junior, lakini kuna King mfalme wa Chamanzi Mudathiri haya basi. Mara kadhaa ametuokoa mechi kama hii inayofanana kama hii dhidi ya Namungo alituokoa. Leo hii tena anakuja shujaa yule yule Mudathiri haya basi anashinda goli, wananchi tunaenda kileleni. Nani wa kutusumbua?
Watu ni kama walikuwa wanashikilia hivi ile koki kwamba game siishe
Game hatuwezi kuomba game isha, tushapata ushindi, sisi tulikuwa tunataka goli la pili. Labda wao ndo walikuwa wanataka warudishe.
kabla ya goli.
Kabla goli walikuwa wanaomba game ishe ni Makolo, Makoli Bwanji. Yaani Makolo Madunduka ndo walikuwa wanaomba game ishe, lakini sisi kwetu ilikuwa furaha. Kiwale nakuita, Kiwale njoo. Njoo nakuita. Umeenjoy huja enjoy?
Nimeenjoy kwa sababu nimeangalia mpira ambao timu yangu iko mkoani, nyingine iko Dar.
Basi nashukuru. Kila mtu amefurahi.
Kuna nyingine.
Unajua kuna ushindi ule.
Kuna kufurahi, subiri kwanza. Kuna kufurahi na kuenjoy. Vitu viwili tofauti. Enjoy.
Ndugu yangu, shida ya mashabiki wa Simba, tatizo la Nebi.
Subiri niku.
Unajua maana ya Kiingereza kufurahi na kuenjoy ndugu yangu, nenda sawa.
Sasa ndo asubiri sasa.
Nenda Kiwale, nenda sawa.
Ndio maana nimekwambia kuna utofauti.
Tatizo la Nebi jamani. Kwa hiyo kuenjoy na kufurahi tofauti.
Kuna utofauti lugha za watu.
Mungu wangu we. Tatizo la Nebi.
Subiri sasa.
Tatizo la Nebi
Kuenjoy na kufurahi ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Lugha tofauti hapo.
Sasa kwani unasema vitu vivyo sawa?
Difa, ukiambiwa two difference, kuna two afu na difference.
Basi umesoma. Basi Kiwale umesoma.
Ila Kibabage ndo kanifurahisha kwa chana yote.
Bwana yule mtu si tuna watu
Kibabage tutamchukua tumpeleke Msimbazi.
Una hela kumchukua Kibabage Sheikh? Thamani ya kuosha nywele za Kibabage unalipa first 11 ya Simba.
Du.
Unaweza kumchukua Kibabage?
Kibabage tunamchukua. Labda nikuahidi kitu kimoja. Tunamchukua Kibabage, tunaenda kumchukua na Job.
Kitu gani umekiona kwa Kibabage? Kibabage kitu gani umekiona kwake?
Kibabage ni mchezaji anayejituma sana, ana fight. Yaani unaona kabisa ni yule mchezaji ambaye ni yule beki ambaye sehemu yoyote unamweka anacheza. Kibabage anacheza winga, Kibabage anacheza beki. Kwa hiyo beki yake ikiingia pale unaona kabisa ni beki ambayo ina faida. Na ndio maana kocha, subiri nimalizie, na ndio maana kocha akaona kabisa Lomalisa hawezi kumuofa kitu, hawezi kuofa ushindi pasipo Kibabage kuwepo.
Niwe mkweli ndugu yangu.
Ndio maana akamuingiza Kibabage ili namna vile anavyo overlap, akienda mbele, akitoa assist goal. Ndio maana goli limetokea kwake.
Umesema mnachukua Kibabage na nani?
Tunamchukua Kibabage na Jobu.
Jobu, Dickson, Shaka.
Dickson Job.
Ndugu yangu, subiri kwanza, unaota au ni kweli?
Pale subiri. Ni kweli. Hiyo iko wazi.
Hujalala?
Ngoja.
Basi.
Hiyo iko wazi.
Thamani ya kumchukua, nakwambia thamani ya kumchukua Dickson Job ngumu sana. Socks anazovaa Dickson Job kiwanda chake kipo China. Thamani yake bilioni 2. Uwekezaji wa Simba unaweza ukamchukua.
Sasa sisi Simba tuna uwezo mkubwa sababu tuna tajiri, tuna wawekezaji.
Tajiri ndio ukuta uliojengwa.
Subiri, tuna tajiri, tuna wawekezaji. Ukuta ule.
Tajiri amejenga ukuta miaka yote, tuendelee.
Sawa. Kwa Joseph Were leo amepata nafasi ya kucheza, mnaonaje kiwango chake? Bado tuendelee kumpa muda?
Joseph Guede ana jambo la kumpa muda. Ameshaonyesha kwamba yeye ana kitu. Ni swala sasa hivi la yeye kuscore. Ameshakuonesha mikimbio yake, kashakuonesha yeye kumiliki mali, kashakuonesha kuficha mpira, kashakuonesha kukaba. Alichobaki yeye ni kuscore, na inshallah mechi inayokuja ana score. Sasa kwa nyuma yake ipo mwamba Stefan Azizi anampigia zile penetration.
Unawagaje? Unawagaje walala?
Mimi ninachokuaga nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yanga inaburudisha, inaongeza utamu. Yanga nusu ya maisha kwa kila mwanadamu. Kama wewe unabisha basi mwanda
Wazimu.
Kakubali.
akubali.
Kiwale kakubali.
Shughuli imeisha.